Mungu kama mwenzetu ametoka, alhamdulillah. Mungu
Bebi yenu
Amina.
amwepushie na wanoksi.
rudia kwanza Amini. Amini rudia bebi yenu.
Haki ya Mungu we, uko mahali nkubaya nyinyi. Alhamdulillah, twashukuru, twashukuru tena na angalieni na watu wamsubiri tuje tumuulize, mumuulize nini? Mumuulize nini? Mumtie tena kwenye matatizo.
Wanataka
Mbona mwanze
hawajatosheka.
anasema wanamsubiri wajamuulize, tajamuuliza shoga.
Analeta drama kwenye maisha ya mwenzie. Yule nakwambia roboti, yule roboti sio binadamu, sio binadamu.
Wallahi tena
Muulize nini?
Roboti.
Muulize nini? Si aulize mavuzi yake kayanyoa lini?
wamuuliza sisi tuliangukiwa jumba bovu, tukaambiwa sisi ndo tumempeleka.
Ndio yeye, ndio yeye ndo ana roho mbaya, yeye ndo kamfanyia yote haya. Mzee wa fakti karibu. Ndio yeye ndo mbaya. Yaani yeye ndo kila siku kila kitu kesi na
Mungu amemlani. Wajua kila kitu ukimsukuma. Si nilikutumania voice ni ya Mkomba, nilikuambia Mungu halali, si huyo?
Yes, yes.
Hey.
I see, mi nashukuru kwa kunikaribisha hapa, japo ule muda mlinishusha, sijui kama mlinishusha kwa sababu gani, ila tu live yenu niliipenda jinsi ambavyo mnavyojadili nani haya mambo yanayoambatana na utawala bora.
Hey.
Haya, hatukukushusha babangu, pole.
Kusema kweli, bila kuongea,
Itakuwa tu live, sijui ilikuwa nachezewa, pole, hatuwezi kukushusha.
kusema kweli haya mambo yanatia hasira.
Watu wasipotaptapu jamani, tutaptapu na kushare. Tusipofanya hivyo ndo watu wanaporomoshwa.
Kuna muda mwingine haya mambo yanatia hasira. Mfano mimi hapa niko maeneo ya Chemba hapa, ukiangalia ni mkoa ambao uko makao makuu ya nchi, lakini unaweza ukakuta shule ina mfano kama nipo hapa, mimi ni mwalimu nipo, japo sijaajiriwa ajira rasmi, lakini hapo ukiangalia watoto ni kama 2,000 hivi, walimu waajiriwa wapo kama saba, lakini madawati hamna. Yaani alafu sasa ukiangalia ni shule ambayo iko makao makuu ya nani yani ya mkoa ambao uko makao makuu. Sasa ndo unaweza ukaangalia kwamba yani tunaelekea wapi hizi, unakuta hela kila siku zinagawiwa kwenye magoli, kila siku wanaidhinishiana tu mapesa huko, si wanatumia nini jamani? Yani inakera kwa kweli, yani inakera, yani kuna muda yani nilipofika kwanza, yani nilitokwa na machozi, watoto wanapohangaika wanakaa chini wanahangaika, yani inatia hasira kwa kweli. Ndio maana nilivyosikia sasa kwamba mnajadili mambo ya siasa, I say kuna muda hata kama wewe sio mwanasiasa au upendi siasa, lakini kuna muda tu yanakusukuma, yani inabidi tu uongee sasa, kwa sababu wengine sasa hivi washaogopa, nikiongea nitatekwa, nitafanyaje? Yani mtu anavyoongea anasimama, hata kiongozi anaongea, anavyoongea ujinga na watu wanapiga makofi. Kweli imebadilishwa sasa hivi, ukweli umekuwa uongo na uongo umekuwa ni ukweli.
Ndio tunahitaji, nadhani host sasa unaweza ukamuuliza maswali kwamba nchi itakombolewa na nani sasa tusiposema namna hiyo eh? Ikiwa nchi ndio hivyo, madarasa hakuna, yani matatizo yako kibao. Ndio maana tunaongea kila siku, jamani wa Tanzania amkeni, hii nchi inatafunwa na wachache. Watoto wao wanasoma nje, hawasomi kwenye madarasa hayo ambayo wewe unafundisha. Wewe mwenyewe kwanza hujaajiriwa ajira rasmi, unajitolea. Licha ya kujitolea bado unaingia huruma kuja kuwasemea wenye watoto wao wamekaa kimya, wamenyamaza. Hawa wenye watoto ambao unasema kwamba madarasa hamna sijui nini, ukiwaambia kuhusu masuala ya ukombozi wa nchi wanasema tunaogopa. Unafikiri unawasemea vipi?
Yaani nakwambia na hawawezi.
Utafanya kitu gani?
Tunukiangalia jamii sasa, kuna baadhi ya jamii ambazo bado kumbe jamani, hii Tanzania ni kubwa. Yaani ukisikia kwamba Tanzania kubwa, mimi ni mzaliwa wa nani wa mkoa wa Simiyu wilaya ya Maswa, japo nikasoma Iringa Mkwawa. Nimekuja huku nikakutana na jamii za Kimang'ati huku. Unadhani sasa wanaweza wakajua hata kwamba kuna kabila gani huku au kuna nani, kuna rais ni nani? Yaani hata hawana habari.
Wenyewe yani mtoto akatishwe masomo hata asifaulu sawa tu, yani kwanza ndo wanafurahi, lakini ukimwangalia sasa mtoto huyo ambaye anayekuwa anaishi kwenye jamii ambayo hazijitambui na yani unaangalia kwamba je, future yake itakuwa ni nini, yani itakuwaje? Kwao inatakiwa tu
Mzee wa pasi, yaani kama wewe kweli moyo umekuingia na ukaona ukakaa ukajifikiria ukaona hapana, kwa nini mimi ninyamaze? Napaswa kuongea na ulioyashuhudia na ulioyaona. Na ndio maana sisi leo huku tumechagua, sisi hapa tulipo tumechagua kifo. Yaani kwa sababu ukiamua kuwa mwanaharakati lazima uchague kifo, kwa sababu hapa tunacheza na vifo. Unaona, kwa hiyo ndio maana leo tumesimama hapa, tunataka ukombozi wa nchi yetu. Hata yule aliyokopo kijijini na wanayepata tabu na shida ni walioko vijijini, kwa sababu hawa wa mjini huku wana nafuu kidogo, wa vijijini wanateseka, wanauliwa, watoto wanabakwa, watoto wadogo wanatishwa masomo yao, wanaenda kuolewa, hawana elimu, hawana mtu ambaye wa kuwafunua, wa kuwaambia naende, yani wa kuwaambia haya masuala yafai, kwamba mtoto wa kike anastahili kusoma, mtoto wa kike anastahili kupewa elimu. Hawana mtu wa kuwasemea, hawana. Wenyekiti wanawadanganya, mabalozi wa nyumba kumi kumi wanawadanganya, yani wamefichwa kama ni enzi ya Nyerere, wamefunikwa. Kwa hiyo mambo yanaendelea yote kwenye mijini hawajui, hawana mtu wa kuwapelekea habari wala taarifa. Ndio maana kama sasa wewe, ngoja mzee wa haki, ndio kama wewe sasa uko ulipo, yani wewe sasa utakuwa mmoja katika wale wanaharakati wapambania haki.
Unasikia da
Unaweza kukaa nao na kuanza kuambia taratibu yanayoendelea, yani mmoja baada ya mwingine. Yani ukipata muda wako kukaa nao na kuanza kuwaelimisha, unajua ukishamwelimisha mmoja, yule mmoja ataenda kumwambia mwenzake, yani taratibu unakuta kijiji ulichopo umeshawaelimisha wote na wamejua, wajue kwamba wanatakiwa kufanya nini. Nani wamjue kwamba rais haramu ni nani, Samia ni muuaji. Ukute wanajua ni rais, lakini hawajui kama ni muuaji, kwa sababu wanafichwa, wanadidimizwa, hawapewi nafasi ya kuongea. Vyombo vya habari hakuna vijijini, hakuna simu hizi za mitandao hakuna. Mtu anapataje kusikia kwamba kuna watu wanasema? Yani mtu anasikiaje hizi habari zetu tunazoongea sasa? Hasikii, hana simu. Unaona, maisha yake ni kijijini, kula kwake kwa tabu, nyumba anayekaa haina hadhi, barabara hamna, akiumwa hospitalini kwenda hakuna dawa, anakufa njiani. Wamama wanazalishana wenyewe nyumbani. Hebu niambie picha, na ni Tanganyika yetu yenye kila kitu. Tanganyika yetu ambaye maskini wa hali ya chini aliokaa kijijini ana uwezo wa kunufaika na maisha ya mtu anayeishi mjini. Tunaweza tukawa sawa, anaishi mjini, anaishi kijijini, tukawa sawa, ina uwezekano. Ndio maana leo tunapiga sauti zetu, tunapaza sauti zetu, tunawapinga serikali haramu itoke madarakani, yaani Samia atoke na CCM yake, kwa sababu wao wamekaa pale wanakula, watoto wao wanasoma shule nzuri, wanapelekwa na magari ya kifahari barabarani, wanapita barabara zenye lami, wanakaa nyumba zenye zinazolindwa pembezoni mwa bahari, wanakula upepo mzuri. Lakini maskini wa chini ambao wanalipa kodi, yani wewe unakatwa kodi yako, mtoto wake wa Mgulu akasome, Mgulu akanunue gari, ni kodi yako hiyo, akaishi nyumba nzuri. Lakini wewe unaitoa ile kodi, maisha yako hayafanani na huyo Mgulu. Kwa nini hatufanani? Na nchi yetu tunaweza kufanana wote tukawa sawa, mpaka wa kijijini. Mimi nikala wali na wa kijijini akala wali. Mimi nikawasha umeme, wa kijijini akawasha umeme. Mimi nikatumia gesi, wa kijijini akatumia gesi. Watoto wakasoma kwenye madawati na shule bora yenye vyoo. Hospitali kukawa kuna madawa. Tuna uwezo kwenye Tanganyika yetu, lakini wachache wenye tamaa ya mali wenyewe ndo wamejirundikia hizo pesa, wenyewe kazi yao ni kukopa. Walipa kodi ni sisi wananchi, tunayeumia ni sisi wananchi. Unaona? Kwa ni kikundi fulani cha masheitani, ni kikundi fulani kimejipanga chenyewe kwamba wao ndio bora zaidi kuliko sisi wananchi. Yaani sisi hatuna thamani, hatuthamini. Leo Mtanganyika hana thamani, anadharauliwa. Leo ukienda kupeleka kesi yako kwa mwenye nyumba, diwani, usikilizwi. Na ukiongea kuhusu serikali unauliwa. Yaani we mpinge tu Samia, una shingo, unakatwa shingo. Mpinge Samia amesema jambo baya labda kwenye mtandao, ukalinukuu lile neno, ukalirudia tena, huna, wakikukamata ni gerezani au wanakukata shingo au wanakupoteza, unapelekwa pasipojulikana. Ndio maisha tulipofikishwa nayo na hii serikali ya damu. Ndio maana tunasema kila Mtanganyika Anayepitia. Mimi nimezaliwa kwenye ardhi ya Tanganyika, ardhi sio mkimbizi, sijaletwa hapa. Nilizaliwa na mababu zangu walikufa kwenye hii ardhi ya Tanganyika. Haya maisha ninayoishi yananistahili mimi? Kwa nini angali Mwigulu Nchemba hajawa kiongozi? Maisha yake tulikuwa tunafanana, tunaenda wote kwa mangi, tunakopa wote, tunapanda wote daladala. Kwa nini leo hii awe kiongozi maisha yake yabadilike, mimi yangu yasibadilike? Kwa hiyo pesa yangu mimi ndo nampeleka yeye awe juu, mimi niendelee kudidimia chini? Haiwezekani. Ndio maana tunasema anayeelewa na mwenye masikio, anayeelewa hii nchi inatakiwa ukombozi, kila mmoja aishi maisha sawa, ni lazima atasimama na kupinga na kusema haitaki serikali na kupaza sauti yake. Lazima kila mmoja asimame ajue yanayoendelea katika nchi. Ndio maana leo tunapiga kelele, tunapaza sauti zetu, tunatafutwa. Ndio hawapendi kusikia. Hii serikali haramu ya Samia haipendi kusikia ukweli, imezoea kusikia uongo. Hapa tukimsifia Samia, hata kama kaua, Samia hajaua, tutapongezwa. Lakini tukisema ameua, watafuteni hao. Yaani kama rais haramu anaacha kufuatilia nchi, anaacha kufuatilia wananchi wake wanahitaji nini, anawafuatilia wapi tunayepaza sauti kwenye mitandao. Yaani unamaliza kodi zetu kututafuta sisi kwenye mitandao. Huyo ni rais? Huyo ni rais kweli? Unaacha kupambania maendeleo ya nchi, unapambana na wanaharakati walio kwenye mitandao, unapambana na wananchi milioni 70. Nyie ni kikundi kidogo, hata milioni hamfiki, na ni kodi zetu hizo unalipa kwenye mitandao watu wanatafuta wale watu wenye utamaa, wenye kukubali rushwa, wanalipwa. Watafuteni hao walipo, tuleteni tuwanyonge. Ndio serikali ya Ram, ndio maana hatuitaki iondoke madarakani, hatuwataki kabisa. Na kama kweli mzee wa Fatu huko kijijini, kwa kweli tumia nguvu yako, simama na ukweli, waelimishe wa kijijini, hata kama kumuelimishe mmoja, hata wanafunzi unaowafundisha waelimishe, wajue rais wao ni muuaji, kwamba na wenyewe wakifika nyumbani watawaambia wazazi wao. Ni lazima tuanze tuanze kuelimishana kidogo kidogo, kila mmoja apate ufahamu kwamba kumbe nastahili kusimama kwenye nchi yangu nikaipazia sauti yangu, kumbe sitakiwi kuzima mdomo wangu, kumbe sitakiwi kufa na haya maumivu, kumbe natakiwa kusimama na kupinga yanayoendelea, kwa sababu ni haki yangu. Mimi ni Mtanganyika, sistahili kuishi haya maisha. Kwa nini ninyamaze? Kwa nini nikae kimya? Kwa nini niteseke kwenye Tanganyika yangu? Mimi ni mkimbizi, ni nchi yangu. Anayetakiwa kuondoka kwenye Tanganyika ni Samia, ye ni Mzanzibari, sio Mtanganyika. Au ndio maana tunampinga, arudi Zanzibar, aache Tanganyika yetu, tuchague viongozi tunayewataka sisi, ambao wakienda vibaya na matendo ambayo tuyataki, tunawatoa madarakani. Nafikiri utakuwa umenielewa hapo mzee wa Fact, tunaweza kuendelea.
Yaani ni kweli dada, umeongea kwa nani, kwa hisia kali. Yaani inaumiza sana kwa sababu experience ya maisha mpaka sasa hivi ambayo ninayo, mfano mwaka 2023 hadi 24 hivi kwenda 25, nikiwa nasoma pale chuo nilimiliki bodaboda nikawa naendesha. Yaani kati ya watu wengine ambao wanateseka tena kwenye hii nchi ni hawa watu ambao wanakuwa waendesha bodaboda. Yaani unakuta kwa siku unaweza ukakamatwa hata mara mbili. Yaani unakamatwa mara mbili, unalipa faini, unakamatwa tena. Yaani sasa unaanza kujiuliza sasa hivi kweli jamani, maisha ni maisha gani sasa haya sasa? Wakati wanasema kwamba ukishakamatwa unapewa deadline kwamba angalau wiki moja kwenye sheria inavyosema kwamba angalau wiki moja hivi ili kwamba kama ni makosa ambayo umeya nani, labda kama una side mirror una sijui nini, kwamba urekebishe. Sasa unakamatwa leo, unakamatwa tena, unakamatwa na huyu, unakamatwa na huyu. Ndio maana hata mifumo ya rushwa ni mingi. Ukiangalia tena ambao sehemu ambayo niko hapa, kuna baadhi ya mfano, kwanza haya maeneo ambayo nipo hapa kuna muda ilikuwaga wageni walikuwaga hawaruhusiwi kuishi hapa kama wewe sio mzawa, lakini hata endapo kwamba ukikubali kuishi, ilikuwaga uongozi ulikuwepo, walikuwa wanasema yenyewe sasa mpaka ipo na leo kwamba yani mtu anaingia kwenye kiingilio kwenye nchi yake, yani tofauti tu labda kwamba ni mkoa, labda ametoka Manyara, lakini kiingilio analipa 300,000. Hivi kweli ushawahi kusikia ni yani mfano kama we dada labda upo Arusha uende Mwanza, wale Wasukuma wa Mwanza eti wakakuombe 300,000 ndo uwe mkazi? Hivi kweli hiyo Na ukiangalia uongozi ni wenyewe tu, hakuna uongozi mwingine. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivi, yani kuna baadhi ya watu ambao hawana uelewa, hawana uwezo wa kusema, wananyanyasika sana kwenye haya mazingira, wanateseka sana, yani wanateseka mno. Barabara hapa hamna, lakini ukiangalia watu wa hapa wanalima, wanalima alizeti, wanalima mtama. Kuna haya magari haya yanakuja yanaanza kuchukua haya ya masamtela. Samtela moja ushuru 400,000, unaona 400,000 kutoa tu gharani kwenda kuitoa katani pale 400,000, lakini barabara kwenda mjini hamna barabara. Hakuna barabara yoyote. Ndio ujiulize sasa, gari zikisomba zikisomba mwaka mzima, serikali inakusanya kiasi gani cha pesa? Na kwa nini isirudishe tu hata kidogo kwa wananchi wakatengenezewa barabara? Kuna mtoto mimi nimemshuhudia kabisa, nimeenda kwenye msiba, amefariki, ameng'atwa na nyoka. Yani ule uwezekano wa kumfikisha hospitalini kashindikana. Kwa sababu ya nini? Miundombinu nini ni mibaya. Sasa ndio utajiuliza sasa kwamba je, kama huyu ambao mimi nimemshuhudia, wangapi ambao hatujawashuhudia lakini wanapatwa na majanga huenda kwa kukosa miundombinu itakayowasababishia nini wapate huduma, yaani vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia wananchi wanazalisha, lakini ile feedback tu kwa wananchi kwamba kuletewa maendeleo ndo maji shida. Yaani maji ni shida, yaani wanafunzi unakuta hapa wanafunzi wanateseka, maji hamna. Sasa ndo utajiuliza sasa kwamba hivi kweli jamani, maji hamna, miundombinu mibovu. Sasa ni kipi sasa ambacho tunaweza jamani? Tunaweza kipi mpaka sasa hivi? Tunaweza kipi sasa? Tumefanya kipi sasa? Yaani kwa sababu na Tanzania inafanana, hakuna sehemu eti utasema kwamba sehemu fulani wameendelea. Yaani changamoto ni zile zile, hata kama ukienda wapi utakuta tu hiki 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 hiki.
Mzee wa haki na mzee wa Fati, ndio maana sisi tumepanga mwezi wa 7 tarehe 7 kutakuwa kuna maandamano tunafanya maandamano ya ukombozi wa nchi yetu. Sasa wewe hapo unaonaje hilo kwenye maandamano? Upo tayari na wewe kuandamana kuyapinga yanayoendelea, yani tukomboe nchi yetu?
Yaani nia, unajua dada, nia ina
Upo tayari pia sehemu ulipo, upo tayari pia kuwaelezea watu kuhusu ukombozi wa nchi, kuhusu maandamano?
Ni, yani ngoja dada nikupe uzoefu kidogo. Mimi nikiwa nasoma shule ya form 6, shule yetu ilikuwaga haina maji, tulikuwa tunateseka sana, lakini tulifanya maandamano. Tulivyofanya maandamano, kumbe bana, yani kuna maisha fulani, sio kwamba hela hazipo, zipo, lakini kwenye utokaji wake tu mpaka watu ni sawa. Kuna watu walipitia maumivu, wengine walifanya mitihani wakiwa nje, lakini wiki haikuisha, umeme ukawekwa, kisima kikawekwa, maji yakawa yanatiririka masaa 24 shuleni. Lakini kupitia nini? Ni kupitia wanafunzi wa advance waliandamana na walimu walifurahia mno, japo mkikutana wanasema kama ni sheria tu, kwa sababu mliandamana, tutatoa nani sheria kwamba kama ni kuwasimamisha hawa tuwapige suspension, lakini mmetusaidia sana. Wake zetu walikuwaga wanaenda huko wanachukuliwa na wanakijiji kwa sababu ya shida ya maji. Sasa kama ikitokea kama hivyo, ikitokea kwenye kusema, lazima tuseme jamani, ikitokea hivi haiwezekani unabanwa tu umenyamaza tu, sijui unamsubiri nani aseme. Sasa hata na wao wana CCM haya mambo, hata kama wao wana CCM na wao wana maisha tu magumu, wengine wanaogopa tu kusema, lakini ukweli wanaujua. Akisema sasa itaonekana najidhalilisha labda, lakini ndo hivyo.
Makofi hosti, makofi kwa kaka mama, mzee wa fact, kweli mzee wa fact.
One Love, karibu.